Mtazamaji, tumerudi tena baada ya kupata mapumziko mafupi. Kumbuka tu upo na mimi mtangazaji wako Violet Modern. Kama nilivyokuambia, tupo katika familia ya Mr. na Mrs. Masamaki. Leo hii wanafurahia sikukuu ya mtoto wao kumpokea Yesu wa Ekaristi kwa mara ya kwanza. Tuungane nao kwa pamoja katika kufurahia sherehe hii. Tuungane nao katika kufurahia sikukuu hii ya leo.
Mr. Wider, nimerudi tena mara nyingine. Tuokoke wenzangu, Yesu yuwaja. Utamwona Mungu mwenyewe, utamwona Mwokozi Masia uishipo, utamwona anayetupangia sisi wanadamu, utamwona aliye mbele yetu, oh, utamwona hata leo. Okoka, okoka, okoka mwenzangu, we utamwona Mungu. Yelelelele, okoka ukiishi dunia. Okoka, okoka, okoka mwenzangu, we utamwona Mungu. Majaribu ni mengi dunia, epuka. Mr. Wider, nimerudi tena mara nyingine. Tuokoke wenzangu, Yesu yuwaja. Utamwona Mungu mwenyewe, utamwona Mwokozi Masia uishipo, utamwona anayetupangia sisi wanadamu, utamwona aliye mbele yetu, oh, utamwona hata leo. Okoka, okoka, okoka mwenzangu, we utamwona Mungu. Yelelelele, okoka ukiishi dunia. Okoka, okoka, okoka mwenzangu, we utamwona Mungu. Majaribu ni mengi dunia, epuka. Mr. Wider, ukiishi dunia. Okoka, okoka, okoka mwenzangu, we utamwona Mungu. Majaribu ni mengi dunia, epuka. Okoka, okoka, okoka mwenzangu, we utamwona Mungu. Mungu anakuona usiku na mchana popote. Okoka, okoka, okoka mwenzangu, we utamwona Mungu.
Mtazamaji, sasa ni utambulisho mfupi kutoka kwa Mr. Masamaki. Tuungane naye katika kufurahia sikukuu hii ya leo.
Mabibi na mabwana, Mheshimiwa sana Faith na matroni wako, vizuri sana mko hapa kwa upendo wa Mungu. Basi wapendwa taifa la Mungu, tuko hapa kwa ajili ya Faith kama nilivyokwisha yasema, lakini tupo tofauti tofauti, hatufahamiani. Mwenyeji wetu Mzee Masamaki na Mama Masamaki, wao ndio wamewaalika. Basi wao wanatoa utambulisho kwamba nani na nani yuko hapa kwa ajili ya binti yetu Faith, na ni upendo mkuu sana, ni upendo wa Yesu Kristo. Hata Kristo mwenyewe anazungumza waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka 13, anazungumzia juu ya upendo. Upendo ni nini? Upendo hautakabali, haujivuni, hauna mawaa na kadhalika. Hii ni kwa sababu ya binti yetu Faith. Basi Mzee Masamaki, ninakuomba sana, yule aliyeandaliwa kwa ajili ya utambulisho, basi tuweze kufahamiana kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana studio. Naam. Asante sana. Karibu sana Mzee Masamaki, utoe utambulisho.
Asante sana MC. Basi jioni ya leo tumekusanyika kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini tuko wengi ambao tumeguswa na. Kwanza kabisa napenda kuwatambulisha ndugu zangu wa Kapuchini. Ndugu zangu wa Kapuchini ambao tumekaa nao muda mwingi sana. Naomba wasimame.
Naam, tupigie makofi makapuchini. Asante sana. Sawa kabisa. Asante.
Basi hawa tunawashukuru kwa kutukaribisha Kwa kutuandalia sehemu hii tuweze kukutana siku hii ya leo. Hawa ndio ndugu zangu wa imani, tunawashukuru sana. Pia napenda kuwatambulisha ndugu zangu, dada zangu kama wapo, na kaka zangu na wadogo zangu wakina Darushi popote walipo.
Naam, makofi. Safi kabisa.
Napenda kuwatambulisha dada zangu, masista popote mlipo.
Safi kabisa. Popote mlipo.
Napenda kuwatambulisha wafanyakazi wenzangu popote mlipo, naomba msimame.
Wafanyakazi wote.
Na familia zao, wafanyakazi pamoja na familia zao. Naona kuna familia za wafanyakazi wenzangu wa PSPTB, karibuni sana. Napenda pia kuwatambulisha wanakwaya wenzangu.
Naam. Safi kabisa.
Napenda kuwatambulisha pia ndugu zangu, hasa mke wangu. Napenda kumtambulisha ili aweze kuwatambulisha wengine ambao nimewaacha.
Asante sana studio. Asante sana.
Namalizia kabla ya kumkaribisha, niwatambulishe wanajumuiya wenzangu. Wanajumuiya wenzangu wa Jumuiya San Damiano, mpo?
Naomba tusimame.
Msimame mwasalimie.
Naomba tusimame. Jumuiya hao.
Karibu.
Naam.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Karibuni sana katika ukumbi huu siku ya leo. Ni siku ya furaha sana. Tuna furaha sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Ni kwa upendo tu, kwani mmeacha shughuli zenu mbalimbali mkaona mtusindikize katika siku ya leo katika kumshangilia mtoto wetu mpendwa Faith Joseph Masamaki. Karibuni sana.
Asante.
Napenda kuwatambulisha ndugu zangu wote waliotoka mkoani Morogoro kwa ajili ya kuja kumshangilia Faith. Naomba msimame na mshangilie.
Naam. Wewe toka Morogoro, habari zetu. Safi kabisa.
Napenda kuwatambulisha wafanyakazi wenzangu kutoka Lady Chesham. Naomba msimame mumshangilie Faith.
Naam. Wow. Safi kabisa.
Napenda kuwatambulisha masista wote, Sister Sesi, Sister Rosea, wote waliofika hapa, naomba niwasalimie, nawapenda sana.
Okay.
Napenda kuwakaribisha masista wapendwa kutoka Shika Mgolole, nasema karibuni sana.
Safi kabisa.
Napenda kuwatambulisha,
Mtazamaji, ni muda wa keki. Kama tunavyojua sherehe bila keki tunaona kama bado haijakamilika kamilika hivi. Kwa sasa hivi ni muda wa keki. Twende tukate pamoja na mtoto pokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Aliyepokea. Karibuni sana.
Asante sana. Mwelekeze. Yes. Faith anatabasamu kweli kweli. Manake ni kwa ajili yake. Naam.
Mtazamaji, tumsikie Mr. Masamaki anavyomuhusia binti yake katika sherehe hii ya leo.
Faith, kama nilivyosema awali kwamba ni imani. Basi maneno yangu ni mafupi tu kwamba faith, faith. Naomba sana ushike imani kama jina lako lilivyo. Imani ndio msingi mkubwa wa kumwendea Mungu. Imani kwa Yesu Kristo ambaye tumempokea siku ya leo. Ulivyompokea Yesu Kristo siku ya leo, uwe na imani hiyo mpaka mwisho wa maisha yako. Basi maneno yangu ni mafupi hayo, kushika imani. Faith, ushike imani kama jina lako lilivyo imani. Basi uwe na imani, matumaini na mapendo kama fadhila za kimungu zinavyotuongoza. Hayo ndio maneno yangu mafupi ninayoweza kukuambia siku hii ya leo. Uwe na imani kwa Yesu Kristo kama ulivyompokea siku hii ya leo. Asante.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Sina maneno mengi zaidi ya kuongea, zaidi ya kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo na kumwomba binti yangu Faith aendelee kuwa na imani thabiti, amtegemee Mungu kwa kila jambo, amtangulize Mungu kwa kila hatua anayopiga hapa duniani. Asubuhi amkapo, amshukuru Mungu kwa kuamka salama, aendapo shuleni, kabla ya masomo yake apige ishara ya msalaba, amkaribishe Roho Mtakatifu aweze kuyakumbuka na kuyaelewa yale yote ambayo walimu wanamfundisha, ili mwisho wa siku akawe na mafanikio mema ya kimaisha pia na ya kimungu, akawe mtoto mwema mwenye kumpendeza kila mmoja hapa duniani na kumpendeza Mungu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante.
Kama tunavyofahamu, celebration time bila chakula bado haijakamilika.
Baada ya chakula tu tutakuwa na
Sasa ni muda wa maakuli jamani, tuungane nao wanaosherehekea siku hii ya leo kupata chakula kwa pamoja.
Mr. Wider, nimerudi tena mara nyingine.
Tuungane nao.
Tuokoke wenzangu, Yesu yuwaja. Utamwona Mungu mwenyewe, utamwona Mwokozi Masia uishipo, utamwona anayetupangia sisi wanadamu, utamwona aliye mbele yetu, oh, utamwona hata leo. Okoka, okoka, okoka mwenzangu we, utamwona Mungu. Yelelelele, okoka ukiishi dunia. Okoka, okoka, okoka mwenzangu we, utamwona Mungu. Majaribu ni mengi dunia, epuka. Okoka, okoka, okoka mwenzangu we, utamwona Mungu. Mungu anakuona usiku na mchana popote. Okoka, okoka, okoka mwenzangu we, utamwona Mungu. Mr. Wider, nimerudi tena mara nyingine. Tuokoke wenzangu, Yesu yuwaja. Utamwona Mungu mwenyewe, utamwona Mwokozi Masia uishipo, utamwona anayetupangia sisi wanadamu, utamwona aliye mbele yetu, oh, utamwona hata leo. Okoka, okoka, okoka mwenzangu we, utamwona Mungu. Yelelelele, okoka ukiishi dunia. Okoka, okoka, okoka mwenzangu we, utamwona Mungu. Majaribu ni mengi dunia, epuka. Okoka, okoka, okoka mwenzangu we, utamwona Mungu. Mungu anakuona usiku na mchana popote. Okoka, okoka, okoka mwenzangu we, utamwona Mungu. Juzi na jana na leo na kesho, hakuna vile siku zitafanana.
Sasa ni muda wa Wanaenda kutoa zawadi yao, lakini pia wageni waalikwa pia watapata nafasi na wao kutoa zawadi zao.
Pokea.
Tuungane nao kwa pamoja.
Ndio. Safi kabisa. Bibi anakuja huyo. Kuja mama huyo anatoa, safi kabisa. Piga magoti. Asante kabisa. Naam, anataka kumpa mama. Naam. Safi kabisa.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Nampenda sana mama yangu zaidi ya kitu chochote ninachokipenda. Ukitoa Mungu, Yesu wangu na mume wangu, nampenda sana mama yangu kwa sababu amenilea, amepita katika mapito mengi, milima na mabonde. Sina kikubwa cha kumpa, lakini natamani kumpa vitu vingi, lakini uwezo huo sina. Natumaini nikimpa hata ua atafurahi ndani ya moyo wake kwa sababu nimemjali na kumpenda. Nakupenda sana mama yangu, nakuombea Mungu akulinde, akupe maisha marefu, uendelee kuwa nasi, uzidi kutupa ushauri, uzidi kutupa maono mazuri ya mbeleni na kutupenda zaidi. Nakupenda sana mama yangu. I love you.
Asante. Asante.
Mtazamaji, natumaini umefurahia sherehe. Mtazamaji, natumaini umefurahia pamoja na familia ya Mr. na Mrs. Masamaki katika kusherehekea sherehe ya binti yao aliyepokea Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Celebration Time. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Violet Modern. Tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.